Katika maisha ya mwanadamu amezungukwa na mambo mengi, amezungukwa na taabu, amezungukwa na kila kitu ambacho kazi yake kubwa ni kumfanya asifike kule Mungu amemkusudia. Sasa ili uweze kufika kule Mungu alikokukusudia, lazima utandike maadui zako, kwa sababu hao maadui ndio wanaokaa kwenye barabara yako. Hao maadui ndio wanaokuzuilia wewe usipige hatua. Kila unapopiga hatua moja, wanakurudisha nyuma hatua tatu. Kwa hiyo unajikuta kila leo wewe ni mtu wa kuanza, kwa sababu hakuna mwendelezo kwenye maisha yako. Haleluya! Hawa maadui wapo kila upande, wamezunguka kila mahali. Anasema shetani ni kama simba ungurumaye ambaye anazunguka huku na huku kutafuta yupi ammeze. Anatafuta biashara yako ili aimeze, anatafuta ndoa ili aimeze, anatafuta afya ili aimeze. Yesu oye! Ukiangalia huna pa kugeukia, kila unakogeuka unaona kuna nguvu imekuzunguka, kuna nguvu imekuzunguka, imekuzingira. Uliye naye wewe ni mkuu sana, anajua hicho kilichokuzingira, hicho kinachokutesa, utumie silaha ya aina gani. Kuna wengine hapa wakati tu waimbaji watakapopanda na kuanza kuimba, hiyo ndo silaha yake tosha. Kuna wengine watavaa silaha za kivita. Mwambie mwenzio, kila mmoja na silaha yake hapa leo ya kuwatandika hawa maadui. Tufungue ile Wakorintho wa kwanza 16:9. Neno linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Yaani Mungu amekukusudia mema, Mungu amekukusudia ushindi, lakini wakupingao ni wengi. Sasa ili uweze kushinda ni lazima uchukue nguvu kutoka kwa Bwana. Hiyo nguvu itakusaidia wewe kuwapiga maadui zako. Kama hauna nguvu ya kiroho, ni ngumu kuwapiga maadui zako, kwa sababu vita vyetu sisi sio vya damu, hatupigani hivi na mapanga, ila tunashughulikia huko katika ulimwengu wa roho. Sasa ili uweze kuwapinga, uweze kuwapiga, uweze kuwatandika, ni lazima uwe na nguvu ya kiroho. Mwambie mwenzio, lazima uwe na nguvu ya kiroho. Huwezi kuwapiga maadui zako kama huna nguvu ya kiroho. Tuangalie hao maadui wanaozuilia ushindi wako ni akina nani? Adui wa kwanza ni mtu binafsi. Yaani huyu mtu binafsi huyu, yeye ndo sababu kubwa ya kuzuilia ushindi wake. Kwa nini? Kutokana na mfumo mzima wa maisha yake. Kwa hiyo kila wakati Mungu anapotaka kufanya jambo, kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya mwenendo wake, vinamzuilia yeye kushinda katika yale yanayomzunguka. Sasa ili uweze kushinda, lazima wewe binafsi ujikague, lazima wewe binafsi ujichunguze. Hivi mimi ninaenenda sawasawa? Hivi mimi ninatembea katika maagano ya kimungu? Twende kipengele cha pili, ni mahali ulipozaliwa. Mahali ulikozaliwa kuna uwezo wa kukuzuilia wewe kufanikiwa, kuna uwezo wa kukuzuilia wewe kushinda. Pale ulipozaliwa pana uwezo wa kukuzuilia wewe kufanikiwa, pana uwezo wa kukuzuilia wewe kuwa mtu mkuu, kutokana na maagano ambayo yalishawekwa siku nyingi. Sasa yale maagano yanakuzuilia wewe kufanikiwa, yanakuzuilia wewe kushinda. Kipengele cha tatu ni magonjwa na maradhi. Magonjwa na maradhi hayakuruhusu wewe kufanikiwa, maana kila unachokipata unamalizia wapi? Hospitalini. Unasema sasa hivi, ngoja nimepata hii hela nitafanya kitu fulani.
Unashangaa ugonjwa huo. Na eneo hili unakuta watu wengi wanateswa na yale magonjwa ya kurithi. Unakuta kuna familia zinateswa na kisukari, kuna familia zinateswa na kansa. Yaani magonjwa na maradhi ni adui mkubwa wa wewe kushinda. Maana kama unaumwa unawezaje kufanya kazi? Kama unaumwa unawezaje hata kuja mahali hapa ukamwabudu Mungu? Haleluya. Unasikilizia tu maumivu. Sasa adui yeye kazi yake ni kuchukua vile ulivyo navyo, kukuacha mweupe, huna chochote. Ni sawa na kuna mama mmoja akanambia, ni mchungaji, mimi kila nikipata hela naweka ndani ya akiba. Baba alitufundisha kuweka akiba kwenye kile kitabu. Mimi naweka akiba, lakini hiyo akiba haimalizi mwezi, maana lazima tu mtoto ataumwa au mimi mwenyewe nitaumwa au jambo lolote litatokea. Yaani ni kwamba shetani hakuruhusu wewe kumiliki, anakuzuilia. Watembelee wawili watatu, mwambie kumiliki lazima, kushinda lazima. Mwambie mwenzio kushinda ni lazima. Yaani utake usitake, lazima ushinde. Sema, ee Bwana Yesu, saa hii ninaenda kumpiga yule anayekula vya kwangu, ambaye ananizuilia mimi nisichanue. Kila inapoitwa leo anakula vya kwangu, kupitia magonjwa, kupitia maradhi. Kuanzia leo ninaponda kichwa chake, ponda kichwa chake kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, kutokana na tabia zangu binafsi nazuiliwa kwenda mbele, naikataa tabia zote, nazikataa tabia zote zinazonizuilia kwenda mbele, nakataa kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Shangilie Bwana. Yaani yule adui aliyezoea kukalia afya yako lazima leo akimbie. Yule aliyezoea kukalia uchumi wako leo lazima akimbie. Mwambie mwenzio wakati ni sasa. Twende kipengele cha nne. Adui mwingine huyu ni kushindwa. Yaani kila unapojitahidi unajikuta unashindwa. Kila unapotamani kufanya vizuri unajikuta unashindwa. Kila unapotamani kufanya biashara unajikuta unaishia njiani, kwa sababu kazi ya adui ni kuiba, kuchinja, kuua. Anasema mwivi haji ila aibe, auwe, anachinja, anaharibu. Sasa chochote ambacho kimeharibika kwenye maisha yako, maana yake yupo adui ambaye aliingia hapo na kukiharibu. Eneo hili unajikuta kila unapotaka kuinuka au kufanya jambo fulani zuri, huwezi. Kila unapotaka kuinuka, adui anakukalisha chini. Kila unapotamani kufanya vizuri, unaanza, lakini adui anakuvuta tena nyuma, anakukalisha hapo. Maana yake lengo la adui ni kuhakikisha wewe unashindwa kila leo. Iwe ni kwenye biashara uwe unashindwa tu, iwe ni kwenye ndoa uwe unashindwa tu, iwe ni kwenye afya uwe ni mtu wa kulalamika magonjwa kila leo. Hiyo ndo kazi ya adui. Kila unachogusa hakifanikiwi ni kazi ya adui, kwamba anahakikisha anapiga vya kwako. Kazi ya adui ni kuhakikisha hausimami. Lakini nasema lazima ukainuke, lazima uinuke, kwa sababu aliyetuumba, aliyetuita Jumapili ya leo yupo mahali hapa, anataka amuinue mtu mmoja ambaye anasema mimi niko tayari kuinuka. Yeye yuko mahali hapa kukuinua. Haijalishi wamekuzunguka akina nani, haijalishi wamekaa hapo kwa muda gani, lakini leo nasema leo lazima watoke hapo. Mwizi anapoingia kwenye nyumba yako anataka kuiba, ukimkuta utasema ah, mtumishi ulikuwa unafanya nini hapa? Mtumishi, umetokea wapi kwani? Yaani unaona kabisa anavunja kitasa hivi. Mwambie mwenzio, huo ukunga nitakaopiga, hizo kelele za mwizi nitakazoita, ye mwenyewe atahisi hapa sio mahali pangu. Mwambie mwenzio, kushindwa leo lazima kukae chini ya miguu yangu. Kushindwa leo lazima kukae chini ya miguu yangu. Kunakaaje juu yetu Bwana? Yaani roho ya kushindwa inakaaje juu yetu? Unafanya biashara haiendi, manake roho ya kushindwa iko hapo. Unafanya kazi hazieleweki, manake roho ya kushindwa iko.
Hapo kushindwa hakuna nafasi. Sema ye Bwana Yesu, saa hii ile roho ya kushindwa katika maisha yangu ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Ewe roho ya kushindwa katika maisha yangu, kila ninachofanya hakiendi mbele. Nimefunga biashara, kila ninachogusa hakiendi mbele, kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako wewe. Leo nakupiga, leo nakupiga, leo nakupiga. Ewe roho ya kushindwa, toka mbele yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye afya yangu, na kukimbiza. Kila ninachoanza lazima kifike mwisho. Mimi sio yule anayeanza jambo halafu linaishia njiani, halafu linaishia katikati. Kama Mungu alivyonipa neema ya kuanza jambo, basi nitalimaliza. Hivyo ewe roho ya kushindwa, nasema toka mbele yangu, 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 toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka kwenye maisha yangu. Ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa. Hebu kataa hiyo roho ya kushindwa. Ninakukataa, ninakukataa ewe roho ya kushindwa, ninakukataa. Nakataa roho ya kushindwa, nakataa roho ya kushindwa, nakataa kwenye maisha yangu, nakataa kwa wana Kilombero, nakataa, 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 nakataa kushindwa, nakataa kushindwa, nakataa kushindwa, nakataa kushindwa, nakataa kushindwa, nakataa kushindwa. Kataa hiyo roho, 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 kataa hiyo roho. Nasema kataa kushindwa, nasema kataa kushindwa, nasema kataa kushindwa, nasema kataa roho ya kushindwa, nasema kataa roho ya kushindwa, nasema kataa roho ya kushindwa, kataa hiyo roho, nakataa hiyo roho, nakataa hiyo roho. Kushindwa toka, kushindwa toka, kushindwa toka, kushindwa toka, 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 toka. Anasema wale waliokombolewa watarudi kwa kelele za shangwe na vigelegele.